Swala la commodity audit, ukaguzi wa dawa vitendanishi, hili sasa hivi ni kati ya vipimo tunavyowapima utendaji wenu. Mimi habari sio ya dawa zimedokolewa, dawa zimeibiwa, niwapongeze. Mimi sasa hivi kwa kweli hivi vitu vimepungua. RMO huko hapa najua na tuna wanahabari hapa na RMO wengine itawafikia habari. Kwa kweli incidents hizi zimepungua, lakini hazijakwisha. Mfawidhi, muuguzi wako mfawidhi, sijui ni kazi yenu. Unajua ukaguzi, audit ya dawa, vitendanishi, vifaa tiba haina tofauti na audit ya makaratasi na vitu vingine vya kawaida. Nani ambaye hajui bin card yako? Nani ambaye hajui ledger? Nani ambaye hajui PV? Simaanishi ile PV nyingine, payment voucher namaanisha. Ni nani hajui? Si kila mtu anajua. Sasa kwa nini usifuatilie vitu vyako ukajua nini kimeingia, nini kimetumika, nini kimetoka? Sasa hivi tunakuja kwenye zoezi kubwa la commodity audit. Na niliwaambia RMOs, wao wasipofanya, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tukija kufanya, tukakuta RMO hajafanya, DMO hajafanya, hicho cheo hakikutoshi. Utapisha, tuweke mtu mwingine ambaye anaweza akafanya ukaguzi wa dawa na vitendanishi na vifaa tiba. Lazima tuwe serious na hili eneo. Serikali inatoa pesa nyingi kwenye hili eneo. Lazima tutunze. Anayestahili kupewa dawa apewe, lakini sio kutumia tu ovyo ovyo, hapana. Na hii ndio itatusaidia tukitumia vizuri. Pale ambapo kuna mapungufu tunaona kwamba hazitoshi, tutaonyesha with evidence. Sasa sometimes unaulizwa, tuleteeni takwimu. Ziko wapi? Takwimu ni kwamba unionyeshe kilichokuja, kimetumikaje. Nikisema kimetumikaje, aliyetumia nani? I should be able to trace to the last mile, nani alitumia hiyo dawa. Sasa hapo ukishaonyesha hiyo ndio inabaki okay, sasa waliotumia hawa, waliolipa hawa, wasioweza kulipa hawa, gap yetu hii hapa.